Katika pitapita zangu nimekutana na kaka hapa. Kaka, Bwana asifiwe.
Amen.
Tungependa kufahamu kwanza kwa majina yako.
Kwa jina naitwa GERALD MCHOPA. Mimi ni muhitimu mwaka jana 2023. Kwa hiyo kwa sasa ni CLPD, lakini kwa neema ya Mungu nilikuwaga mwenyekiti wa outreach iliyofanyika Bagamoyo 2023. Lakini pia niliwahi kuwa mwenyekiti wa wainjilisti. Kwa hiyo nadhani nimejitambulisha.
Naam, asante. Baada ya utambulisho huo, tungependa kidogo utuelezee tukio lililopo linaendelea. Tuelezee ni tukio gani ili mtazamaji anayetutazama aweze kujua vizuri, anayetufuatilia ajue ni kitu gani kinachoendelea.
Kwa tukio lililopo hapa, kama unavyoona ni maandalizi ya kwenda DAKAWA, na mara nyingi mwishoni mwa semista tunakuwa na program mbili. Inawezekana ni outreach au ni inreach. Tunapozungumza outreach ina maana tunatoka nje ya mkoa, lakini tunapozungumza inreach ina maana tunawafikia watu walioko ndani ya mkoa. Lakini kwa neema ya Mungu mwaka huu tumefanikiwa kuandaa inreach. Sasa inreach ina maana tunawafikia watu walioko ndani ya mkoa. Kama unavyoona watu wanaendelea na maandalizi. Kwa hiyo inreach huwa tunafanya ndani ya mkoa, ndio maana viongozi kwa hekima ya Mungu walichagua eneo DAKAWA, ndio maana tunaita inreach.
Asante sana mheshimiwa. Baada ya maelezo hayo mazuri, una neno gani kwa wanaotufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii pamoja na wale first year watakaokuja ya mwezi wa 11? Una neno gani kwao?
Cha kwanza nianze na mwaka wa kwanza ambao wale watakao kuwa na apply wa apply Chuo Kikuu Mzumbe, na wakishafika Chuo Kikuu Mzumbe, sehemu sahihi ya kufanya ibada, sehemu sahihi ya kukua kiroho ni Kilimahewa Chapel Casfeta Tayomi. Lakini wakishafika huko Kilimahewa, matukio kama haya ni muhimu sana. Matukio ya outreach ni muhimu sana sana, kwa sababu yana faida zake, kwa sababu kwenye outreach tunaweza kukuza huduma zetu. Kuna watu hawawezi kuhubiri Injili, lakini wakifika kule wanaweza kuhubiri Injili. Kuna watu walikuwa hawawezi kushuhudia habari njema, kumshuhudia mtu aokoke, lakini kupitia matukio kama haya yanawafanya watu waendelee kukua na kujitambua, mimi ni mwalimu, mimi ni mwinjilisti. Kwa hiyo matukio kama haya yanatusaidia. Lakini jambo lingine ambalo linatusaidia kwenye matukio kama haya ni kuongeza network. Yaani kwamba mimi nikienda DAKAWA ninakuwa na network, nimeenda Bagamoyo ninayo network. Lakini matukio kama haya pia yanatufanya tuijue jamii husika kwamba aha, Mzumbe tulikuwa tunaishi maisha haya jamii hivi na tamaduni hizi, lakini DAKAWA watu wa DAKAWA wanaishije na tunawezaje kuwafikia watu wa DAKAWA? Kwa hiyo matukio kama haya especially outreach na inreach ni matukio moja muhimu sana kwa mtu ambaye utakaye kuja mwaka wa kwanza, lakini kwa wale mwaka wa pili na mwaka wa tatu matukio haya ni muhimu sana na yana faida sana na yako kiroho sana na yako kibiblia pia.
Naam, asante mheshimiwa kwa maelezo mazuri. Bila shaka first year pamoja na wewe unayetufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii hautapanga kukosa Inreach au Outreach nyingine. Endelea kubarikiwa. Hii ni Casfeta Tayomi, Chuo Kikuu Mzumbe, Morogoro.